Asante. Habari za saizi tena. Kwanza nawashukuru kwa wito wa usiku usiku kwa ajili ya mazungumzo yetu nanyi leo. Ni mazungumzo mafupi sana ambayo tumeona kwamba ni muhimu tuweze kuzungumza nanyi ili muweze kuwapasha habari wa Tanzania. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kutambulisha watu wawili muhimu ambao mtakuwa nao kwa karibu sana wakati wa mchakato mzima wa kampeni. Ndugu Joran Bashange ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama chetu, lakini kwa ajili ya shughuli za kampeni ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020, ndugu Bashange atakuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya kampeni. Kwa shughuli zote za kampeni, usimamizi na kadhalika, atakayekuwa mshirika wenu, yani partner, ni ndugu Bashange. Kwa napenda kumtambulisha rasmi ndugu Bashange kama mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kampeni za chama cha ACT Wazalendo. Mnafahamu ndugu Bashange pia ni naibu katibu mkuu wa chama chetu. Pili, nataka kuchukua fursa hii kumtambulisha ndugu Emmanuel Lazarus Mvula, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Yeye ndiyo atakayekuwa meneja wa kampeni za chama chetu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ndugu Mvula pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa naomba licha ya kuwatambulisha rasmi kwa umma, na campaign team tayari imeshaundwa na wameshaanza na vikao, lakini pili, kwa masuala yote yanayohusiana na kampeni, kipindi chote cha kampeni kuanzia sasa ambapo wagombea wanachukua fomu kwa ajili ya uteuzi, na wakati wa kampeni, wakati wa kutangazwa kwa matokeo na kadhalika, viongozi wetu wawili watakaokuwa wasemaji na wasimamizi rasmi wa eneo hilo ni ndugu Bashange na ndugu Mvula. Kwa naomba niwatambulishe rasmi kwenu, kwa sababu najua mtakuwa kwenye mahitaji mbalimbali ya kihabari kwa ajili ya kampeni na masuala mengine mbalimbali. Watu pamoja na watu wetu wa habari, pamoja na watu wetu wa uenezi, lakini viongozi wetu wa kampeni watakuwa ni hawa. Sababu mnafahamu baadhi ya sisi viongozi tunakwenda kwenye majimbo kwa ajili ya kugombea, na viongozi wengine wanagombea nafasi za juu zaidi. Mwenyekiti wetu wa chama anagombea urais wa Zanzibar, na mshauri mkuu wa chama anagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu mkuu anakwenda jimbo la Tunduru kama mlivyofahamishwa, na mimi ninakwenda jimbo la Kigoma mjini kama mlivyofahamishwa. Kwa hiyo viongozi wetu watakaoshughulika na masuala ya kampeni ni mwenyekiti wa kampeni ndugu Bashange na meneja wa kampeni ndugu Emmanuel Lazarus Mvula. La pili, wiki iliyopita kiongozi wetu katibu uenezi wa chama alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na matukio ambayo hayapendezi yameanza kutokea katika kampeni za uchaguzi mkuu. Tuliwafahamisha matukio kadhaa ya utekaji, uteswaji wa wagombea wa vyama vya upinzani na hasa wagombea wetu katika jimbo la Ruangwa, na tungependa pia tulizungumze kidogo kuhusu eneo hili. Viongozi wetu wameshalizungumza, lakini ni eneo ambalo ningependa kulirudia kwenu waandishi wa habari. Kwanza, mgombea wetu ndugu Ali Nangendekwa ambaye alikuwa ni mmoja wa wagombea ubunge katika jimbo la Ruangwa Alipigwa na kujeruhiwa tarehe 9 mwezi huu, na taarifa ilitolewa polisi. Alitibiwa katika hospitali ya Faraja kule kule Ruangwa, na anaendelea vizuri na matibabu hivi sasa, lakini mpaka sasa hatujapata taarifa yoyote hatua ambazo jeshi la polisi limechukua dhidi ya watu ambao walifanya matukio haya ya utekaji na uteswaji wa mgombea wetu huyu. Pili, mgombea mwingine aliyekuwa kwenye kura za maoni za chama chetu ambaye ndiye mgombea aliyeteuliwa na chama kugombea ubunge katika jimbo la Ruangwa, ndugu Joakim Ng'ombo, alitekwa akiwa Mkuranga na kupigwa na alitupwa Mkuranga. Yani baada ya kutekwa aliokotwa akiwa yuko Mkuranga akiwa na hali mbaya sana. Alitibiwa hospitali Temeke na jana amezidiwa baada ya hali yake kuwa mbaya sana, na sasa hivi yuko hospitali ya Muhimbili. Na taarifa ilitolewa polisi kwa RB namba 896 ya 2020, na hivi tunavyozungumza amelazwa baada ya kuwa ameokotwa akiwa na hali mbaya sana kule Mkuranga. Sasa hivi yuko hospitali ya Muhimbili. Watatu, ndugu Bakari Abdallah na Nyambo alifuatwa nyumbani kwake akashambuliwa kwa mapanga na sasa hivi yupo kituo cha afya Mbekenyera kwa ajili ya matibabu. Matukio yote haya yaliripotiwa polisi na taarifa zinaonyesha kwamba, na ni dhahiri kabisa kwamba kutekwa, kupigwa na kutupwa porini kwa wagombea wetu hawa ni matukio ya kisiasa, kwa sababu wote hawa walikuwa wagombea ndani ya kura za maoni za chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Ruangwa. Saidi, Bakari na Joakim. Kamati kuu ya chama imempitisha Joakim ambaye ndio yuko mahututi sasa hivi hospitali. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni coincidence tu kwamba wagombea wote watatu wa ACT wote wametekwa kwa namna ile ile, na yule ambaye ndio alikuwa anaelekea kwenda kuteuliwa kuchukuliwa na kutupwa wilaya ya mbali kabisa kutoka wilaya ambayo anagombea. Hayawezi kuwa ni matukio ya bahati mbaya. Haya ni matukio ya kupangwa yenye lengo la kutisha wagombea wetu nchi nzima. Na tumewauliza jeshi la polisi, wanatuambia bado wanaendelea na upelelezi. Tunaomba na tunamtaka mkuu wa jeshi la polisi ndugu Sirro afanye haraka upelelezi wa matukio haya ukamilike, kwa sababu hatutaki uchaguzi ambao una damu. Tunataka uchaguzi wa amani katika nchi yetu. Watu wanaotaka kugombea waende wakagombee, na wanaoshinda washinde kwa uhalali. Vitendo vya kuteka, kupiga na kuumiza wagombea wa chama cha ACT Wazalendo ni dalili za uoga za watu wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa matukio haya ambayo yametokea Ruangwa, ni dalili za uoga za mgombea wa Chama cha Mapinduzi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 kimefanya siasa peke yao.
Wamefanya mikutano ya hadhara peke yao. Wanajidai kwamba wamefanya mambo makubwa katika nchi. Na jana wamekusanya viongozi wa dini kwa ajili ya kuwaimbia mapambio. Kama wamefanya mambo makubwa na wanaimbiwa mapambio na viongozi wa dini, kinachofanya waogope kiwango cha kuteka wagombea wetu ni nini? Waache wananchi wachague viongozi wanaowataka. Ndio maana ya mfumo wa vyama vingi. Kama wanataka wapite wao peke yao bila kupingwa, waufute mfumo wa vyama vingi. As long as nchi ina vyama vingi, lazima wagombea wawe na uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa. Kunatoa nasaha kwanza kwa jeshi la polisi, upelelezi ukamilike haraka na matokeo ya upelelezi wa matukio haya, matokeo yawekwe wazi. Pili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufuatilia kwa karibu matukio haya ili kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa uhuru, haki na unaoheshimika. Kwa wanachama wa ACT Wazalendo, tunawasihi sana na wanafahamu chama chetu ni chama kinachotaka amani. Tunaamini katika demokrasia. Lakini CCM wasidhani kwamba sisi pia hatujui kuteka. Wasidhani sisi pia hatujui kupiga. Wasidhani sisi hatuna damu. Naomba nirudie. Chama cha Mapinduzi wasidhani kwamba sisi pia hatujui kuteka. Wasidhani hatujui kupiga. Wasidhani hatuna damu, kwamba tutapigwa tu tutakinga. Tunaomba tufanye uchaguzi kwa amani. Hatutaki Watanzania waende kwenye uchaguzi wakikanyaga damu. Tunataka Watanzania wakachague viongozi wao kwa amani bila mashinikizo. Na hatutakubali wala hatutaruhusu mgombea yoyote wa Chama cha Mapinduzi kufanya hila ili apite bila kupingwa. Mtu anayetaka kupita bila kupingwa angefanya mema kwa watu ili watu waone hamna sababu ya kugombea dhidi yake. Huwezi kupita bila kupingwa kwa kuteka watu, kwa kupiga watu, kwa kuumiza watu. Kwa wanachama wa ACT tunaomba kuanzia sasa wachukue hatua za kujilinda wao wenyewe, kulinda viongozi wao na kulinda mali za chama. Wahakikishe wanawalinda wagombea, kwa sababu imeshaonyesha dhahiri kwamba mbinu ya Chama cha Mapinduzi ni kuzuia wagombea wetu kuweza kwenda kwenye karatasi ya kura, kuonekana kwenye ballot paper. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwanachama kuhakikisha kwamba tunalinda viongozi, tunalinda wagombea, tunajilinda wenyewe na tunalinda mali za chama. Lakini muhimu sana, hatutaki kusikia mwanachama wa ACT Wazalendo anafanya matendo yanayokiuka sheria. Tunataka ACT Wazalendo chochote atakachokifanya iwe ni kwenye kujilinda, lakini sisi tusivunje sheria, tuheshimu sheria, tufuate sheria na tutoe taarifa pale ambapo tunaona sheria inavunjwa, kwa sababu tunataka uchaguzi wa amani. Hatutaki uchaguzi wa vurugu. Na tunawaomba waandishi wa habari mtusaidie katika eneo hilo. Miaka 5 uchaguzi ni mara moja katika hali ya kawaida, ukiachana na zile chaguzi ndogo ambazo zinaweza zikatokea. Tunataka miezi hii mitatu ya uchaguzi nchi yetu ibaki moja, ibaki ya amani, nchi yetu ichague viongozi na wawataka, tuingie kwenye bunge la 12 Tukiwa imara zaidi, nchi ikiwa imara zaidi. Kwa tunawaomba vyombo vya mamlaka zinazohusika zihakikishe matukio haya yasiharibu sifa ya nchi yetu. Nawashukuruni sana.